Karibu Tuzo Online.
Baada ya yale matokeo ambayo klabu ya Yanga iliyapata pale katika uwanja wa Chamazi, AHMED ALLY ni miongoni mwa watu ambao walijitokeza hadharani akisema amesikia wamekaa kikao klabu ya Yanga na wanataka kumfukuza Gamondi, ila anawaomba sana kwa sababu Gamondi wana shida naye binafsi, wasimfukuze, wamvumilie. Lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Gamondi ametimliwa rasmi ndani ya klabu ya Yanga. AHMED ALLY yeye ameona atuwekee hadharani sababu ambazo Gamondi zimemfanya aondoke ndani ya kikosi cha Yanga. Na mapema tu leo asubuhi alipoamka, aliamka nao kwa maana ya watani zake klabu ya Yanga, akiandika kwamba asubuhi unawasha redio unasikia taarifa hizi. Ah, nasikia raha vibaya mno. Moja, Yanga yafungiwa kusajili. Mbili, fukuto Yanga, viongozi watofautiana kumfukuza Gamondi. Tatu, Okra Magic yawashika pabaya. Nne, Yanga yapigwa faini milioni 12 kisa uchawi. Tano, Yanga bado yaweseka na kipigo cha Tabora. Saba, kesi ya Magoma kuunguruma leo mahakama ya rufaa. Nane, Yanga yafukuzwa Azam Complex kisa uchawi. Tisa, kocha Yanga akalia kutikavu. 10, aliyekuwa msemaji wa Yanga amnunia rais wao. 11, Yanga Princess hawajashinda hata mchezo mmoja. 12, kiongozi wa Yanga aliyesajili wachezaji waliotemwa Simba akalia kutikavu. Na enjoy taarifa kama hizi. Ongeza taarifa nyingine mbaya unapenda kusikia kutoka nyuma mwiko. Hii ilikuwa ni maneno yake ya mwanzo kabisa kwa siku ya hii leo, kwa maana ya kijembe ambacho alichoanza nacho kwa watani. Sasa baada ya Gamondi kufukuzwa ama kuvunjiwa mkataba rasmi, akaposti kwamba baadaye nitakuja na sababu za Gamondi kufukuzwa, na ameposti sasa na kutuambia hizo sababu ambazo zimemfanya kocha wa boli Miguel Gamondi, Master Gamondi, kufungashwa vilago ndani ya kikosi cha Yanga. Anasema kwa nini Gamo kafukuzwa? Gamo amekuwa akipinga usajili wa wachezaji watatu ambao ni Demokrasia, Benteke na Bob Marley, akisema kuwa hawana uwezo. Viongozi wa nyuma mwiko hawajataka kukubali udhaifu kuwa walisajili kwa miemuko ya kuikomoa Simba badala ya matakwa ya ufundi. Gamo haridhishwi na namna Azizi Ali anavyodekezwa klabuni, akisema inaleta makundi na wachezaji wengine wanahisi kutengwa. Gamo aliwaambia wazi kuwa huwezi kumlea mchezaji kama unalea mke, mwacheni kijana afanye kazi. Gamo alioji kwa nini mganga anapewa heshima na bonasi kuliko yeye. Kiufupi tu, Gamondi hajafukuzwa bali ametolewa kafara ili kuficha madhaifu ya viongozi wa nyuma mwiko. Na baada ya kuandika sababu hizi, pengine na wewe bado unajiuliza uliza, waungwana kwenye komenti pale wakawa bado wanahoji. Ambapo mmoja wapo yeye anasema kwa heri Gamo, sijui tupeleke Tabora ili tukutane tarehe 28 Disemba tuwashenyente vizuri. Lakini Kantala aliye anasema kwa Bob Marley lazima uwe na D tatu, ukitoa ya Kiswahili na dini. Zaibia anasema kama na wewe haujamjua Bob Marley like hapa. Semaji Fred Felix Minziro ndio kocha wao mpya. Huyo Bob Marley ndio nani? Sehemu ya mashabiki ambao walikuwa wanaendelea kuhoji baada ya AHMED ALLY kusema hicho ambacho amekisema. Na wewe unaweza ukaniambia umeelewa nini? Demokrasia ndo mchezaji gani? Benteke ndo mchezaji gani? Lakini pia Bob Marley ndio mchezaji gani ambao semaji amesema ndio wachezaji ambao wamemponza Gamondi kwa kupinga kwamba hawana viwango, lakini viongozi wakasema hapana, hao ni wachezaji ambao wanapaswa kusajiliwa. Tuandikie maoni yako hapo chini, ni sababu ambazo unaona kweli zimesababisha Gamondi kufukuzwa ndani ya Yanga, ama vinginevyo. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho na stahili. Endelea kuwa nasi.